Mungu Mbarikiwa mwenyewe ni huyu hapa ambaye anasema anashindwa kuongea kulingana na afya yake. Kwa hiyo hapa alipo ameegamia na kuegamia hivi kwa sababu ya changamoto ya mwili wake, ila bado tunazidi kumwombea.
Sawa.
Nafikiri Pastor unaweza ukaongea hata neno moja tu kuwasalimia watu wa Mungu.
Mimi nashukuru Mungu. Yesu aliwahi kusema kwamba haya yapo kwa ajili ya utukufu wake.
Ndio.
Mimi nachojua ameruhusu utata huu kwa sababu analo jambo.
Amen.
Biblia inasema yeye alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko.
Ndiyo, ndiyo.
Ni katika kitu ambacho nimejua Mungu ameruhusu utata huu ni pengine asababishe tu tuwe na huzuni, tuishi maisha ya huzuni ambayo alikuwa nayo,
Amen.
Kwa kweli.
ambayo hapo kabla pengine tulikuwa tunaona ni kama tumeshafika duniani.
Mm.
Ndio maana ameruhusu hali hizi.
Amen.
Kimsingi mimi kwa hapa nilipo, hata wakati mwingine unashindwa sasa uwekeje mwili
Mm. Ndiyo.
hivi nilivyoweka miguu, walau kiuno na mgongo ni kama nasikia vizuri,
Mm.
lakini wakati huo hapa nilipoegemea pananiuma kwa sababu ndo nilipofanya operation.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa unashindwa nini nifanye. Huku nilikoegemea kidonda kinaniuma,
Mm.
miguu nikishusha kwa hapa, na kwa sababu ni pafupi ndani ya gari, kiuno na mgongo vinaniuma sana.
Mm.
Kwa sehemu kubwa ndio maana wengi wao nitawachanganya kwa sababu ninapokuhubiri na hubiri, kwa sehemu kubwa Mungu ameruhusu ninaposimama kuhubiri na kutembea tembea pale, mara nyingi ndipo ninapokuwa na muda mrefu wa nje na kulala, ni eneo ninalokuwa na muda mrefu.
Mm. Ndiyo.
Lakini haya ya kukaa kwa sehemu kubwa yana changamoto ngumu sana. Lakini mimi naita huu sio ugonjwa,
Mm.
upo kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Na jambo kubwa zaidi, nahisi Mungu ametaka aondoe ule ujanja ujanja na uchangamfu ule usio na maslahi kwake, alete tujaribu kuishi maisha ambayo na yeye pia aliishi
Mm. Amen. Ndiyo, ndiyo.
ya huzuni nyingi,
Masikitiko.
kwa sababu ya hali ya dunia ilivyo na pia hali ya tunayokuwa tumetendewa wenyewe.
Amen.
Sababu wakati mwingine dunia imejaribu kugiribu kwamba usijionyeshe kwamba umepigwa, lakini ni falsafa iliyokuja duniani tu.
Mm. Mm.
Yeye alilia, ndio maana Biblia inamtaja alikuwa mwenye huzuni nyingi, ajuaye sikitiko.
Ndiyo. Amen.
Yeye alilia, mitume walilia,
Sawa.
Ayubu asema na ilaaniwe,
akina Ayubu walisema na ilaaniwe siku aliyozaliwa, walilia.
Mm.
Yeremia alilaani.
Yeremia lilani. Biblia imeandika vilio vya wazi walivyolia na kuumia watu wa Mungu.
Ni kweli.
Lakini unajua Mungu ni ule wema tu unaoufanya, ndo Mungu.
Mm. Amen.
Na ule wema unaweza kusababisha Mungu akawa na Mungu sasa aliye ndani ya ule wema akafanya jambo fulani lenye maajabu na nguvu sana.
Mm. Amen.
Kwa hiyo haimzuii kuwa Mungu kwa sababu mtu wake umeumia, na wala hajawahi kuweka maelezo kwamba watu wake hawataumia au wakiumia wajikaze wafanye hawajaumia.
Ni kweli. Mm. Aha. Ndiyo.
Ndio maana imeandikwa aliteswa sana, akapigwa sana, akalia sana, akauawa.
Mm.
Lakini dunia sasa inataka tuseme hakupigwa, hakuteswa, hakuuawa, hakuumia, kitu ambacho sio sawa. Mimi ninachojua Mungu ameruhusu, amefanya haya kwa ajili ya utukufu wake. Analo jambo ambalo kwa sehemu kubwa atakuja kulifanya na pengine analionyesha kwa watu kwamba wapo waliokutana na madhira ya aina moja, mbili, tatu, ambao ndio mashahidi Lakini hawakuacha imani ama waliendelea kuwa na moyo wa imani ambayo pengine Mungu atajitukuza nayo na alilenga kujitukuza nayo.
Amen.
Mimi niseme kwa hali yoyote nitakayokuwa nayo, nitakuwa mmoja kati ya mwanadamu nitakayefanya vizuri zaidi, nitakayeishi vizuri zaidi, nitamaliza mwendo wa maisha haya, hata kama ni kwenye eneo dhaifu fulani nitakalokuwepo, lakini nitamaliza nikiwa na sifa fulani muhimu sana ambayo miaka fulani ya mbele ama hata hapa katikati ikitokea watu watakaojaribu wafute, waseme mambo mengi sana, wafute kabisa maisha na uhalisia wa Mbarikiwa alikuwa nani, aliishije. Lakini naamini hakuna atakayefuta uchamungu wangu na sifa ambayo Mungu atakuja atajitwalia, utukufu atakaojitwalia kupitia maisha haya niliyoishi na nitakayoishi. Kweli naweza nikawa kwenye eneo fulani lenye utata sana, nikaja kuwa kwenye eneo fulani lenye utata ambalo itaonekana kama mmoja mtu fulani fedhuri hovyo, lakini hiyo haitazuia kuwa mtu yule ambaye naweza nikaja kuwa na sifa fulani muhimu sana duniani.
Amen.
Muhimu sana, yani inaweza kikaundwa kikundi cha wenye kutukana na kusema sema, lakini baadaye wakawa hawawezi kushikilia bomba au ule moto wa kuchafua kisichochafuka.
Amen.
Zaidi ya hayo, Mungu aweza kufanya kitu na tunaolia tukacheka, wanaocheka wakalia.
Amen.
Asante sana.